Hiyo ndio sifa ya nabii ama mtumishi wa Mungu. Hawezi kumdhalilisha mtu. Anaona jambo limemkwaza, lakini anaomba hekima. Hawezi kumdhalilisha mtu. Sasa huyu nabii alimfukuza mbele ya watu, alafu akachukua maneno ya kuanza kuyatamka. Sasa hapa ndipo unaanza kupima utumishi na unabii. Je, huyu ana roho wa Mungu ndani? Maana yake hajaitwa na Mungu. Sikiliza hii klipu ili uweze kuisikia.
Na Prophet Ntumba kama tuko naye hapa.
Namuona Prophet Lutumba kama tuko naye hapa, anamwambia usilete ustaa.
Aende nyumbani. Nenda tu. Nenda beba, nenda. Usilete ustaa hapa kanisani kwangu.
Angalia anavyomfukuza.
Kakae kule kanisani kwako. Anafikiri huduma ni rahisi.
Anasema unadhani huduma ni rahisi.
Kwako. Mpeleke, bebe vitu vyake, aende. Usirudi tena hapa.
Angalia hekima hapa, ni kanisani, ni ibadani.
Sasa hapa ni mimi, haujui nikikuweka hapa kuwa na adabu.
Anasema nikikuweka hapa kuwa na nini? Na adabu.
Prophet Ntumba kama hakuja kuvimba hapa. Naitwa kiboko ya wachawi.
Na anasema naitwa kiboko ya wachawi. Angalia, na watu wanashangilia, wanapiga makofi.
Haujasema amina vizuri. Amina.
Anasema hujasema amina vizuri.
Amina. Sijakusikia vizuri.
Anasema angalia, hujasema amina vizuri.
Haujasema amina vizuri.
Azangalia na wale mataila ambao wapo wamepagawa mapepo, yaani wao wapo kama mataila wamewehuka. Angalia walivyowehuka, yaani hawa walioko hapa wengi wamepagawa pepo, yaani wao kila kitu wanachokifanya wameshika maiki kusema amina. Na hii tabia unayoiona hapa imeanzia kwa kuhani Musa.
Haujasema amina vizuri.
Nilikwambia kuhani Musa yule mwalimu anajiita mwalimu kuhani Musa, tabia hizo hizo, mikumbo hiyo hiyo ya kupagawa pepo,
Haujasema amina.
kwa sababu swala la kusema amina ujue manake na iwe na iwe, ndiyo maana ya amina. Sasa angalia kituko kama hiki ambayo tumeona hapa. Tumeona hapa.
Shafi.
Kabla sijamaliza hapa, angalia. Nataka kukuonyesha tu, utafakari kwanza kabla sijaanza kukuambia.
Prophet Ntumba kama tuko naye hapa. Namuona Prophet Ntumba kama tuko naye hapa.
Ehe.
Usilete ustaa hapa, nenda nyumbani. Nani? Wale mko hapa, mwescort aende nyumbani. Nenda tu. Nenda beba, nenda. Usilete ustaa hapa kanisani kwangu. Kae kule kanisani kwako.
Mtawatambua tu.
Anafikiri huduma ni rahisi. Kakae kwako. Mpeleke, bebe vitu vyake, aende. Usirudi tena hapa. Star hapa ni mimi. Haujui nimepambana vipi kufika hapa.
Angalia, anasema star hapa ni mimi. Angalia kauli kama hii. Sababu ajabu. Angalia matendo ya ajabu ajabu kama haya. Ili ukiangalia hii unaona kama ni miujiza. Utaiona vizuri kwenye skrini yako hapo kwamba Paulo alitumia kitambaa, anasimamia ile andiko, lakini hapa, na hiki ndicho anachowavuta watu wengi sana, kuwapeleka watu kwa shetani. Na watu wanapoona mambo kama haya wanakimbilia, wanajaa. Ndio walioko kule kwa kiboko ya wachawi, na ndio walioko kwa Mamposa, na ndio walioko kwa Jodevi. Mambo kama haya yatawapeleka watu motoni. Nisikilize vizuri. Mwingine huyu hapa, huyu yupo pale Mwanza, ni Msukuma huyu. Huyu ni Zumaridi. Angalia hapa, yeye anahubiri akiwa ameshukiwa na malaika, na malaika wako hapo. Lakini hawa malaika wanaohubiri wamekaa kama mazombi, na kuna nabii Mikaeli. Sasa nakuonyesha mfano.
Angalia kama utakuta Mikaeli alishuka kwenye mwili, bali malaika Mikaeli, soma katika maandiko, alishuka katika roho akamshusha shetani kabla ya mwanadamu kuwepo duniani.
Anahubiri sasa hapo.
Shetani alishushwa chini kabla ya mwanadamu kuwepo, kabla ya mwanadamu kuwepo.
Nisichukue sana, iangalie hiyo clip. Alafu angalia walioko nyuma yake hao, hao ni malaika, lakini wamekaa kizombi zombi. Hao ni mazombi. Na anapomaliza kuulizia, anamuuliza malaika Mikaeli hapo. Anamuuliza, wewe malaika Mikaeli vipi? Angalia anavyomuuliza hapo. Utafikiri kweli malaika wameshuka hapo? No, ni mapepo na mizimu na mashetani yako hapo. Watu wanaabudu na mizimu na mashetani wako hapo. Mamizimu yako hapo yametanda.
Hii ni Nuru katika Giza.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Tena nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mungu apate kukubariki kabisa na akuangazie neema katika siku ya leo. Katika siku ya leo bado ninakuita wito, ninakusihi sana na kukuomba wewe ambaye unayefuatilia huduma hii ya Nuru katika Giza. Tulikuwa na changizo la kujenga madhabahu, sasa tumeshajenga madhabahu, lakini tunahitaji vitendea kazi. Vitendea kazi, maana huduma imepanuka, kwa hiyo tunaongeza vitendea kazi, vimepungua. Tuna uhitaji wa milioni 16 ambazo zitanunua vifaa ambavyo vitaendeshea huduma hii. Kwa hiyo nikuombe sana wewe unayenitazama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kupitia namba hizi za simu, ungana pamoja nami tufanikishe vitendea kazi hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile lengo letu na mawazo na matazamo yetu ambayo Mungu ametupa maono ya kuhakikisha tunaufikia ulimwengu katika nyanja zote tofauti tofauti. Ni mimi na wewe tunaweza kuhubiri, lakini peke yangu siwezi. Lakini kupitia wewe na mimi tunaweza kuunganisha nguvu kama tulivyofanya katika jengo hili. Tutengeneze madhabahu, tutengeneze madhabahu. Kwa ndani kuna vitengo vingi haujaviona bado. Ipo vitengo vingi ambavyo utaviona vinafanya kazi na Mungu ataweza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa kupitia madhabahu hii ya Nuru katika Giza, tumeomba jambo hili kupitia namba hizi za simu, wewe na mimi tuungane tukafanikishe. Milioni 16 ndizo tunazihitaji kununua vitendea kazi ambavyo ndio vimepungua humu. Tumia namba hizo kabla mlango wa rehema haujafungwa. Katika siku ya leo natamani twende tukajifunze na kufunuliana mambo muhimu ambayo yanautesa ulimwengu. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa neema yako. Mimi na mtazamaji wangu tunapoenda kujifunza, bariki maneno yetu haya yakaondoke katika vinywa vyetu, bali yakasikike maneno yako, ili yatuwekee uwezo wa kuweza kupambanua katika safari ya kuja kwako, tuweze kujua ya kwamba ni nabii gani mbaya, ni shetani anakuja kwa njia gani, tuweze kupambanua, kujua vitu vyote. Maneno yako ndiyo yatatujulisha, kututambulisha huyu ni nabii gani, huyu ni nabii wa uongo ama ni nabii kutoka kwako, ni mchungaji wa uongo ama ni mchungaji anatoka kwa shetani. Maneno yako ndio tunahitaji sasa hivi. Vinywani mwetu katuondolee maneno mengine ili tujifunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi kama kiongozi nitumie kama chombo tu kipazacho sauti, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika siku ya leo nahitaji uweze kujua, nahitaji kukufundisha ama tujifunze njia ya kutambua mbinu za shetani au mtumishi wa shetani, nabii wa shetani. Utamfahamu kwa namna gani?
Leo nitakupa vigezo vichache ambavyo neno linaelekeza. Biblia inajaribu kutabiri kwamba watakapoinuka kwenu, sasa nawaomba mtajua maneno haya, kuwapima kwenu mtawajua kwa njia hii na hii. Kwa hiyo Mungu hakutuacha tukiwa watupu. Tutawatambua kwa njia nyingi ambazo Mungu amezielezea katika Biblia, katika unabii. Na Kristo pia alitabiri akazungumza katika Mathayo 24 mstari wa 11. Ukisoma hapo Biblia inasema, basi na manabii wengi wa uongo watainuka duniani kote, wapate kuwadanganya wengi. Yamkini hata walio wa Kristo watadanganyika. Maana yake anasema manabii watainuka kwenye ulimwengu, watawadanganya wengi. Anasema lakini huenda hata wale ambao wanasema wanamjua Mungu watadanganyika. Kwa nini? Atatumia silaha ya udanganyifu mkubwa, atatumia uragai kwa njia ya miujiza, kwa njia ya kusoma Biblia, kwa njia ya kulitamka jina la Yesu, lakini watakuwa sio watu wa Mungu, watakuwa sio watumishi, watakuwa sio wachungaji, watakuwa sio wainjilisti, watakuwa sio waimbaji. Sasa akasema pamoja na kwamba watatokea, ila kuna mbinu ninawapa za kuwatambua. Sasa katika kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 16, Biblia inaelezea ya kwamba baada ya manabii kuingia duniani, mitume kuingia, wainjilisti kuingia, wa uongo, wachungaji wa uongo, waimbaji wa uongo, mtawajua kwa njia moja. Moja ni hii hapa, silaha ya kwanza ya kumjua nabii wa uongo. Biblia inasema katika mstari Mathayo 27, Mathayo 7 mstari wa 16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaluti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema huweza kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo anasema manabii watakapoinuka duniani, na leo utimizwaji wa unabii huu umetokea. Tunaishi na manabii wa uongo, tunaishi na makanisa ya uongo, tunaishi na wachungaji wa uongo, tunaishi na waimbaji wa uongo. Nikisema waimbaji, ninamaanisha watumishi wenye kalama ya kuimba. Ndani yao wana roho za kidunia ambazo sio za kimungu, ni waragai, hawaimbi katika kweli, lakini utawajua kwa matunda yao. Matunda yale ambayo wananena kuanzia kwenye vinywa vyao. Matunda ni yale ambayo wanayafanya, hayo ndiyo matunda. Ni zile kazi wanazozifanya, ni yale maneno pia wanayotueleza. Maana nabii utamjua kwa matunda na kazi na maneno yake na kile anachokizungumza, yote hayo ni matunda. Kwa hiyo utawajua. Na leo katika kizazi hiki, kutokana na wimbi kubwa, shetani amemwaga manabii na mitume kama unabii ulivyokuwa unasema, na wanazidi kuinuka kila kunapokucha.
Sasa tunawajuaje? Maana wengi wamekuja wanasema kwamba tunatoa pepo, tunaponya. Wengine wameinuka wanaponya watu kwa njia ya chumvi, chumvi ya upako. Wanasema hii chumvi inaweza kukuponya, na wakati Yesu anasema mtaweka mikono kwa wagonjwa na wagonjwa watafanya nini? Watapokea uponyaji. Lakini nabii wa ukweli wa uongo anakuja anasema tumia chumvi hii hapa, halafu jina la Yesu ndo linafuata. Kwa hiyo cha kwanza Biblia inatuambia hapa, yale matunda wanayoyatoa, yale mafundisho yao, matunda yao sio jina, matunda yao sio cheo chao, matunda yao, mafundisho yao, hayo ndiyo matunda yaliyo ndani yao. Hiyo ndiyo mizizi iliyomea, hiyo ndiyo magugu iliyomea. Matunda ndiyo watakayoyatoa ili yaje kwako uyale. Wanakupa matunda gani? Wanakufundisha matunda gani? Maana hayo ndiyo matunda yaliyomea. Wao ni mizizi, wao ni mashina, wao ndiyo miti. Maana yake ni kwamba jina la nabii ni mti ama cheo cha kiimani, lakini ili idhihirishe kwamba wao ni watumishi wa Mungu ni yale matunda, maneno yao, maisha yao wanayoyaishi, matokeo ya kazi zao, mwenendo wao. Hayo ndiyo matunda, kuanzia kwenye kile wanachokisema. Neno la Mungu linasema katika Methali, anenavyo mtu, aonavyo mtu moyoni mwake, ndivyo alivyo. Maana hakuna mtu ambaye atanena maneno kama hayakujengeka, hayakukaa ndani yake. Hawezi kutoa kitu ambacho hakijui, hakijajenga maisha yake. Chochote mtu atakachokuwa kikitoa ndicho kimejenga fikra zake na maisha yake, ndicho kilichojaza moyo wake. Imani ya mtu tunaipima kupitia matunda ya kinywa chake, matunda ya kinywa. Kwa hiyo tunajua ya kwamba huyu ni nabii wa uongo ama mtume wa uongo. Matunda, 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 matunda. Matunda. Katika Biblia anasema hivi katika Mathayo 13 hiyo hiyo mstari wa pili, mtu anakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Kwa hiyo kumbe mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Sasa achilia wewe maneno unayoyaongea. Maana yake kuna maneno, kuna matunda yanayotoka kwenye kinywa cha nabii yanaitwa matunda. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo matunda ya kinywa cha nabii, maneno ni matunda. Kwa hiyo inawezekana hayo matunda yasiwe mazuri ukapewa kuyala. Na ndio maana Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Maneno. Nimeona klipu ya nabii ambaye ameinuka juzi hapa, anajiita nabii kiboko ya wachawi.
Hii klipu unaweza pia hata we mwenyewe umekutana nayo, inazungumza amemfukuza,
Jumatatu nilimfukuza Prophet Lutumba pale.
inazungumza hivi.
Wengi wengine wanatuma clip huko mtandaoni.
Ngoja nikuonyeshe. Klipu ya kwanza iliweza kutembea na klipu ya pili ikapita. Sasa watu wananiuliza, mtumishi, huyu ni nabii kweli? Huyu ni mtumishi wa Mungu kweli? Na mimi nataka nikwambie, huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu ametumwa kutoka kuzimu kuja kukokota wana wa Mungu ili waende jehanamu. Ataonyesha uweza wake wa fedha na utajiri kwa hawa manabii. Ataonyesha uwezo wake kwa hawa manabii, atawapatia fedha hizo. Hizo fedha zitakuwa zinawafanya wao waone kana kwamba mtu utaona kana kwamba huyu amebarikiwa na Mungu, kumbe hajabarikiwa na Mungu. Na watajionyesha kana kwamba, watakuhubiria mahubiri kana kwamba wamebarikiwa hizo pesa na Mungu, na wewe utajiingiza kichwa kichwa, utazania kwamba hizo pesa walizobarikiwa wamebarikiwa na Mungu, kumbe shetani amewapatia fedha hizo na anawapatia fedha hizo ili wafanye kuwaragai watu maelfu na maelfu. Sasa hivi pale Buza Tanzania hapa, nakwambia akili zote za wananchi wa nchi duniani, Wakristo na Waislamu wamehamia Buza. Sio Waislamu, sio Wakristo, maana Wakristo ndio mateja wakubwa wa kupotoshwa, bora hata Waislamu. Ukiona Muislamu amekimbilia kule, akili zake haziko sawa sawa. Ni wale Waislamu mguu mmoja mguu pande. Muislamu pure anayesimamia imani yake hatapeliwi na nabii wa uongo, anasimamia imani yake, hauwezi ukamkuta amekanyaga kule. Sasa kuna nabii mmoja ameingia hapa, anaitwa Kiboko ya Wachawi. Huyu ni nabii wa uongo 100% kama walivyo manabii wengine. Huyu sio nabii wa uongo, sio nabii wa Mungu, ni nabii wa shetani kama walivyo manabii wengine niliowataja hapa Tanzania na nchi nyingine za Ulaya. Sasa alipokuwa katika ibada, ana nabii mwenzake anaitwa Nabii Lutumba. Siku hizi wanajiita prophetic, hawataki kutaja jina la nabii. Hawa wameinuliwa na shetani na ni Wakongo hao, na kwa sehemu kubwa roho ya Wakongo iko kwenye utafutaji. Roho ya watu wa Kongo, ukiona Mkongo amempokea Yesu katika kweli, mshukuru Mungu sana. Asilimia ya kubwa ya nchi ya Kongo kutokana na changamoto za vita na uchumi, kuharibika kwa uchumi Kongo, vita nyingi. Kwa hiyo watu wanakimbia huku na kule, wanatafuta namna gani ya kujitafutia maisha. Wengi wanajiingiza kwenye maisha ya kishetani, kujisacrifice kwa mashetani. Sasa unajikuta wanakimbilia hata huko kutafuta manguvu ya kishetani. Kwa hiyo hata wanapotangaza kuokoka, wanajikuta wamechukua nguvu za mashetani, lakini wao wanakuambia huku Bwana ametubariki. Sasa hapa hawa Wakongo wamepangana hapa. Hawa ni manabii, huyu ni nabii na ni Mkongo huyu, anajiita nabii Kiboko ya Wachawi. Sasa alikuwepo pale ambaye ni nabii mwenzake, amekaa pale mbele, amemweka. Na alipokuwa amemweka, ghafla aliposimama huyu Kiboko ya Wachawi ambaye ndio kiongozi, akamuona kana kwamba ana chat kwenye simu yake. Ghafla anamwambia, ninaona huyu nabii hayupo na sisi kwenye ibada, ninaomba kumtimua, mfukuzeni. Akamfukuza huyu nabii mwenzake, akamwambia toka kanisani kwangu. Hakuna hekima ambayo Inaweza ikawa ya namna hii kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ana hekima, hawezi kumdhalilisha mtu, hawezi kumfukuza mtu kwa kosa moja tu la kuchati. Mtu wa Mungu hawezi kupaniki. Na sifa ya kiongozi wa kiroho, kazi yake ni uvumilivu. Matunda ya mtu wa Mungu aliyeokoka ni mvumilivu, ni mpole, sio mpiga watu, ni mnyenyekevu, ajuaye kuongoza watu wa nyumbani kwake. Hiyo ndio sifa ya nabii ama mtumishi wa Mungu. Hawezi kumdhalilisha mtu. Anaona jambo limemkwaza, lakini anaomba hekima. Hawezi kumdhalilisha mtu. Sasa huyu nabii alimfukuza mbele ya watu, alafu akachukua maneno ya kuanza kuyatamka. Sasa hapa ndipo unaanza kupima utumishi na unabii. Je, huyu ana roho wa Mungu ndani? Maana yake hajaitwa na Mungu. Sikiliza hii klipu ili uweze kuisikia. Inasema hivi, nitatumia hapa lakini utaisikiliza wewe huko.
Juu ya tukio la Jumatatu nilimfukuza Prophet Lutumba pale.
Anasema, anafafanua sasa. Ngoja nikuonyeshe, nijaribu kuplay kama ninayo hiyo klipu ya kwanza. Hii ni klipu ya kwanza.
Namuona Prophet Lutumba kama tuko naye hapa.
Namuona Prophet Lutumba kama tuko naye hapa. Anamwambia usilete ustaa.
Aende nyumbani. Nenda tu. Nenda, beba, nenda. Usilete ustaa hapa kanisani kwangu.
Angalia anavyomfukuza.
Kakae kule kanisani kwako. Anafikiri huduma ni rahisi.
Anasema unadhani huduma ni rahisi.
Kae kwako. Mpeleke, bebe vitu vyake, aende. Usirudi tena hapo.
Angalia hekima hapa ni kanisani, ni ibadani.
Sasa hapa ni mimi, haujui nikikuweka hapa kuwa na adabu.
Anasema nikikuweka hapa kuwa na nini? Na adabu.
Lutumba kama haujui kuvimba hapa. Naitwa kiboko ya wachawi.
Na anasema naitwa kiboko ya wachawi. Angalia. Na watu wanashangilia, wanapiga makofi.
Haujasema amina vizuri. Amina.
Anasema hujasema amina vizuri.
Amina. Sijakusikia vizuri.
Anasema angalia, hujasema amina vizuri.
Haujasema amina vizuri.
Azaangalia na wale mataila ambao wapo wamepagawa mapepo. Yaani wao wapo kama mataila wamewehuka. Angalia walivyowehuka. Yaani hawa walioko hapa wengi wamepagawa pepo. Yaani wao kila kitu wanachokifanya wameshika maiki kusema amina. Na hii tabia unayoiona hapa imeanza kwa kuhani Musa.
Haujasema amina vizuri.
Nilikwambia kuhani Musa yule mwalimu anajiita mwalimu kuhani Musa. Tabia hizo hizo, mikumbo hiyo hiyo ya kupagawa pepo.
Haujasema amina.
Kwa sababu swala la kusema amina ujue manake na iwe. Na iwe ndio maana ya amina. Sasa angalia kituko kama hiki ambayo tumeona hapa. Tumeona hapa. Kabla sijamaliza hapa, angalia. Nataka kukuonyesha tu, utafakari kwanza kabla sijaanza kukuambia.
Lutumba kama tuko naye hapa. Namuona Prophet Lutumba kama tuko naye hapa.
Ehe.
Usilete ustaa hapa, nenda nyumbani. Nani? Wale mko hapa, mwescort aende nyumbani. Nenda tu. Nenda, beba, nenda. Usilete ustaa hapa kanisani kwangu. Kae kule kanisani kwako.
Mtawatambua tu.
Anafikiri huduma ni rahisi. Kakae kwako. Mpeleke, bebe vitu vyake, aende. Usirudi tena hapo. Star hapa ni mimi. Haujui nimepambana vipi kufika hapa.
Angalia, anasema star hapa ni mimi. Angalia kauli kama hii, star hapa mimi, star ni mimi. Hajui ya kwamba huduma tumepewa na Mungu kwa ajili, yani sisi ni watumishi, ni watumishi ambao sisi ni watendakazi.
Haunijui vizuri.
Hebu nisikilize. Anasema hivi, kauli ya kwanza ambayo ni tunda haliwezi kutoka kinywani mwa mtumishi, tunda la huyu nabii kiboko ya wachawi.
Biblia inasema mtawatambua kwa matunda, kwa maneno yao tu. Tunda la kwanza ambalo linakataa kuwa mtumishi wa Mungu, huyu sio nabii. Tunda la kwanza anasema star, hapa nilipo star ni mimi. Yaani mtu anapanda madhabahuni, anavimba madhabahuni, anamtambia mtu star hapa ni mimi, kwamba yeye madhabahuni ndiyo star, yeye ndiye Mungu. Hajui ya kwamba hakuna aliye star kwenye madhabahu. Hii ndiyo kauli Biblia inasema mtawatambua kwa matendo. Sasa namwambia ukiona nimekuweka hapa mbele, nimekuheshimu sana. Kwa hiyo kumbe anayekaa mtu akimweka hapo mbele amemheshimu sana. Sasa vipi yule ambaye yeye amepatikana vipi? Maana yake aliyemuweka hapo ni shetani, sio Mungu. Maana yake kama anamtumikia Yesu, star wa kwanza ni Yesu Kristo ambaye ametupatia madhabahu. Hii madhabahu unayoiona hapa, yeyote anaweza kakaa. Anaweza kakaa yeyote. Kama amekuja kutumika, kama ni mtumishi anayestahili kukaa mbele, anaweza kakaa. Lakini anasema ukiona nimekuweka hapa mbele, nimekuheshimu. Anasema star hapa ni mimi. Kauli, matunda ya kinywa chako. Matunda ya kinywa mtawatambua kwa matunda yao. Sitaji kukuelezea vitu vingine kutoka katika maisha ya kishetani. Nataka nikuonyeshe kupitia Biblia. Maana unasema tuna chuki. Kitendo cha kwamba kusema mimi ndio star haiwezi kutoka kauli hiyo kwa mtumishi wa Mungu. Moyo wake ndio umejaza. Mtu anakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Maana yake kinachomtoka mtu kwenye kinywa chake ndivyo alivyo. Hebu tusikilize tena.
Amina. Sijakusikia vizuri. Wewe unijui. Unijui vizuri. Unijui vizuri. Unijui vizuri. Namuona amekaa hapa. Mimi nahubiri amevimba tu.
Anasema unijui vizuri. Hebu sikiliza hapo.
Hujasema amina vizuri. Amina. Haujasema amina vizuri. Amina. Haujaongea amina vizuri.
Yaani ina maana kilichosababisha aweze kumfukuza hakuwa kwenye attention naye. Maana nabii wa uongo anatumia saikolojia kwa wahubiri. Akihubiri kitu akija kuamshamsha bila kusema amina. Ndio maana anataka ameweka mpaka mtu wa muda wote, kila anachokiongea utashangaa amina, sijui na nini, amina, sema wajinga, amina. Yaani nataka nikwambie, tutazungumza ukweli mpaka mwisho. Huyu ni nabii wa kuzimu, ni nabii wa shetani, maana matunda ya kinywa chake hayafanani na matunda ya wapakwa mafuta wa Bwana. Biblia inaelezaje juu ya mambo kama haya? Sasa tunawatambuaje? Timotheo wa pili 3 na ule mstari, Timotheo wa pili 3 na ule mstari wa kwanza anasema hivi: lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sasa angalia hapo uanze kujua unabii unavyotimia. Anasema nyakati za mwisho watainuka watumishi, watainuka watu, watainuka manabii wenye kujipenda wenyewe. Asangalia hapa, kujipenda kuna kujaji. Yaani maana yake Hawezi kuona, anajiona yeye ndiye peke yake ndo star, peke yake ndiyo mtumishi bora, peke yake ndiye anastahili kukaa madhabahuni. Na kama akibahatisha amekuweka madhabahuni huyu kiboko ya wachawi, amekuheshimu sana, anasema maana yeye ndio star. Wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wa binafsi. Unaweza usinielewe hilo neno la kwanza. Mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wenye kujisifu. Angalia pointi ya kujisifu. Majigambo, wenye kujisifu. Sasa hapa tunaanza kujua manabii wa kweli. Nabii wa kweli hawezi kujivuna, hawezi kujiona yeye ni star, hawezi kujiona ni zaidi ya wengine, hawezi kujiona yeye ni bora, hawezi kujiona kwamba bila yeye wengine hawafanyi chochote. Hawezi kumdharau Nabii Rutumba, hawezi kumdharau huyo nabii ambaye anayemwona wa chini, hata kama alikuwa hayuko kea naye, hata kama amemweka mbele, lakini hajamfuatilia anachokihubiri, lakini asingeweza kujiona yeye ndiyo anapaswa kufuatiliwa sana, ndiye anapaswa kusikilizwa sana. Hawezi kujiona yeye ndiye amemweka pale mbele, maana wote tunapokuwa pale madhabahuni, sisi wote tuko chini, sisi hatuna madhabahu za kwetu. Mimi hapa sio pa kwangu, tumechanga wote, tumekusanyika wote, sio pa kwangu kwenye huduma hii. Huduma ni ya kwetu wote, tunamtumikia Bwana wote. Sisi hatuwezi, mimi siwezi kusema hii huduma ya kwangu, mimi ndio star, mimi ndio mtumishi, hii ndio huduma yangu. Ni huduma ambayo Bwana amenipa maono kwa niaba ya kuhudumia watu, nishirikiane na watu, na lengo la huduma ni kupeleka Injili, na lengo la huduma ni kuwahudumia watu ndani ya kanisa wenye makosa, wenye madhaifu na kila kitu. Hatupaswi kuwafukuza. Wenye madhaifu yao wanakuja madhabahuni. Wenye madhaifu yao hatuwezi kutaka kuwa wao wawe chini, kwa sababu wao wako chini. Angalia huyu nabii anasema mimi ndio star, kiboko ya wachawi, mimi ndio star. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda ya kiboko ya wachawi yanadhihirisha baba aliyemtuma Shetani, kuzimu. Kiboko ya wachawi katumwa na shetani. Yeye anasema mimi ndio star kwenye klipu zake na kuonyesha we mwenyewe. Lakini Biblia inatabirije? Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu wenyewe, wenye kiburi. Kiboko ya wachawi ana roho ya kiburi, roho ya kujisifu, kujivuna, kujiona yeye ndio kila kitu, yeye ndio star. Hakuna aliye star madhabahuni. Tunapokuwa madhabahuni, ukiwa mtumishi wa Mungu wa kweli, umeitwa na Bwana, unajua hiyo madhabahu sio ya kwako. Hapo yupo ameketi mfalme wa wafalme. Wewe amekufanya kuwa kama chombo. Hata mimi unayeniona hapa, mimi ni chombo tu. Unayeniona hapa, mimi ni takataka tu mbele za Bwana. Unayeniona hapa, mimi ni kama kipaza sauti tu. Lakini hapa anazungumza haya maneno ni mfalme wa wafalme, napaswa kunyenyekea. Sina uwezo hata wa kusoma maneno yako, kuyaleta hapa kwako ni neema, na wala sijaomba. Hata hiki kipawa cha kuhubiri ni neema. Mimi sio lolote mbele za Bwana. Hakuna unyenyekevu kwa mtumishi wa Mungu. Unyenyekevu unaanzia kinywani mwako. Unyenyekevu sio mwili. Unyenyekevu sio hivi. Unyenyekevu unaanzia kwenye kile kinachotoka kwenye kinywa chako.
Huo ndio unaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu sio kujikunja hivi. Unyenyekevu sio kuinama hivi. Unyenyekevu unaweza ukainama hivi, lakini ndani hujainama. Unaweza ukafanya hivi mikono, lakini ndani hujafanya hivi mikono. Unyenyekevu ni ndani ya moyo wako, unachocheua kinaonyesha jinsi ndani yako kulivyo. Na ndio maana nikakwambia kinywa mtawatambua kwa matendo, matunda ya midomo, matunda ya vinywa vyao ni silaha ya kwanza ya kujua huyu ni wa kuzimu. Wenye kujisifu. Ngoja nikuonyeshe sasa. Sasa baada ya hapa, huyu nabii akasemaje? Kwenye klipu ya pili ninayo kabisa hapa. Klipu ya pili akarudi sasa kufafanua baada ya kuwa mambo yameharibika mitandaoni, akaja kufafanua sasa. Nisikiliza anavyofafanua.
Prophet Lutumba. Wengi wananipigia simu, wengine wanatuma clip huko mtandaoni juu ya tukio la Jumatatu kufukuza Prophet Lutumba pale.
Wengi wanapigia simu, wanatuma clip. Nilimfukuza Prophet Lutumba pale.
Mimi sipendagi utoto.
Mimi sipendagi utoto.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi sipendi utoto utoto.
Mimi sipendi utoto utoto.
Mimi mambo ya ambayo hayaeleweki hatukai sehemu moja. Alafu sikumbuka mimi siombagi msaada kwa mtu.
Angalia. Anasema sipendi utoto. Kumbuka mimi siombagi msaada kwa mtu. Angalia bado kauli ya majivuno, kujiona. Yaani hajajua hapo anaongea, amepewa nafasi na Mungu. Sasa kwa sababu ile madhabahu aliyopewa sio ya Mungu, anaweza kuongea chochote. Hebu tumsikilize.
Sasa wengi wananipigia simu, wengine wanatuma clip huko mtandaoni juu ya tukio la Jumatatu kufukuza Prophet Lutumba pale. Mimi sipendagi utoto.
Ndio.
Haleluya. Mimi sipendi utoto utoto. Mimi mambo ya hayaeleweki hatukai sehemu moja.
Hebu sikiliza vizuri clip.
Alafu sikumbuka siombagi msaada kwa mtu.
Siombagi msaada kwa mtu.
Naeleweka vizuri ya? Mtu unayemwona mbele yako aombe hata shilingi 10 kwa mtu. Kwa hiyo ilikuja kitu kimoja kiliniudhi wakati amekaa pale, nampa pesa yangu alafu hanikubali. Yaani anachopenda kwangu ni hela yangu.
Angalia. Tuchukue tena point hiyo. Anasema nampa pesa yangu halafu anikubali. Yaani angalia neno linavyosema hapa. Maana watu watakuwa wenye kupenda, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha.
Naeleweka vizuri ya?
Hebu sikiliza.
Inaweza kufumua. Ilikuja kitu kimoja kiliniudhi wakati amekaa pale, nampa pesa yangu alafu hanikubali. Yaani anachopenda kwangu ni hela yangu, ila mimi hana mpango na mimi. Ameshanielewa vizuri eh?
Yaani anataka mnyenyekee.
Sasa mimi nikiingia kwenye mazingira kama haya naweza kufumua.
Hata anaweza akamfumua. Hebu angalia.
Unaelewa? Alafu
Na kufumua.
fika hapo sio jambo jepesi.
Anasema kufika hapa.
Kija kwa mtu kama mimi kuwa na adabu.
Ukija kwa mtu kama mimi, na stop kwanza. Ukija kwa mtu kama mimi, chukua hiyo sentence. Ukija kwa mtu kama mimi, alafu chukua unabii unavyotabiriwa katika Timotheo hapa. Ukija kwa mtu kama mimi, kuwa na adabu. Mtu kama mimi, mimi ni mkubwa. Moja. Mtu kama mimi, mimi ni wa juu. Mtu kama mimi nina level ya juu. Mtu kama mimi sifanani na wewe. Mtu kama wewe, mimi ni tajiri. Hizo zote zinakuja mtu kama mimi. Anasema hivi, siku za mwisho, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Weka akilini hiyo. Unabii unatimia madhabahuni. Sikiliza.
Haunikubali kule unakopaelewa kasema kwenye unanipata mpendwa? Sio kila mtu anaweza kuwa mimi. Hata wewe umekaa ukiona haunielewi, una haja ya kuendelea kukaa kwenye viti vyangu. So unanyanyuka unarudi ulikotoka. Kuna kundi Kwenye viti vyangu, rudi ulikotoka. Kule unakopaelewa kaseme amina. Umelazimishwa kuwepo hapa.
Yaani lazima kwanza upige makofi. Yaani kama useme amina, ndio maana hapo ni sharti. Kila anachokihubiri lazima sema amina. Ndio maana unaona amina, sijui nini nini, amina. Yaani hata akitukana anataka wewe useme amina.
Unayemkubali ukafanya yale unayoyaweza. Sasa ukikaa hapa maana yake
Yaani yuko hapo kwa ajili ya yeye, anataka umkubali, sio Biblia.
unaelewana sijui.
Oh la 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 la. Ngoja ni stop tena hapo. Hii clip, sikiliza vizuri hii somo, nikifundisha kitu huu unanielewa. Hatutukani. Yaani wanaenda hapo, yeye yuko hapo anafanya mambo ili umkubali. Check it sentence. Angalia hii sentence. Angalia hii sentence, mwenye akili za kiroho. Hapo ni kwa ajili ya nini? Yaani ametoka kwa baba yake shetani akitafuta kukubalika, sio kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sio kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Nabii huyu wa kishetani huyu, kiboko ya wachawi, anatafuta kukubalika yeye mwenyewe, anatafuta kukubalika. Maana yake anasema ukiona unikubali. Kwa nini ukae hapa wakati unikubali? Kaa hapa unikubali, na ninachokihubiri kwa nini hausemi amina? Kila unachokihubiri lazima useme amina. Angalia hizi sentence. Kwa yuko hapo anatafuta utukufu, anatafuta utukufu wake yeye mwenyewe. Kwa mtu wa kiroho hawezi kukaa hapo, akisikia tu hizi sentence anakimbia mazima, na watu wamejaa hivi, kwa sababu hatumii nguvu ya Mungu, inatumika nguvu ya shetani kufanya yote hayo, na kwa ajili ya utukufu wa shetani wenye majivuno.
Sijui naelewa vizuri eh? Unaona hili jukwaa unaloliona nimesimama hapa.
Hili jukwaa
Hii ni zaidi ya ITV.
anakuambia hapa nilipo, unapaona hapa palivyo ni zaidi ya TV zote.
Ni zaidi ya Channel 10. Kusogeza kwenye hili jukwaa biashara,
Nikikusogeza mimi hapa, wewe mfanyabiashara,
wateja wataongezeka kwa kiwango ambacho hujawahi.
yaani mimi nikikusogeza hapa, wateja wako wanaongezeka hapa. Sio Yesu anafanya.
Swala la madhabahu. Nikikusogeza tu hapa,
Nikikusogeza tu hapa.
wao hujui ni watu wangapi wananifuatilia sasa hivi. Wengine kwa radio, wengine kwa TV, wengine kwa mitandao, you never know.
Kiboko ya wachawi ni shetani aliyevaa mwili wa kiboko ya wachawi.
Alafu anajifanya kiburi. Unaleta kiburi, hauna hela.
Hebu ngoja sana pointi nyingine hapo.
Eh? Unakuwa na kiburi na hela hauna.
Na anasema una kiburi na hauna hela.
Unakuja nikupe hela ya kula, upate hela ya mafuta, alafu unavimba, unavimba.
Unakuja nikupe hela ya mafuta na hela ya kula ya mafuta ya gari, halafu huni respect mimi.
Mtu ambaye hana hela hajakuwa bado.
Yaani mtu ambaye ana hela hajakuwa bado. Angalia hizi kauli sentence, maana yake yuko pale anavuta kwa hela.
Ukiona hauna hela hata kama una miaka 90 hauna.
Yaani yeye pesa ndio kila kitu, anataka kuiheshimu pesa. Na anasema ukiona hauna hela.
Unanielewa? Na labda unielewe vizuri. Hakuna mtu mzima ambaye hana hela.
Sasa angalia klipu kama hii, anamzungumzia sasa huyo. Angalia anavyomchapa mabango, angalia anavyomshusha heshima, angalia anavyomdharau mtumishi mwenzake, angalia anavyomsodoa. Na nilidhani kwamba amepotoka kwa klipu ya kwanza, alipandwa na hasira za kibinadamu, lakini angalia hapa anaposimama, anakuja sasa kujivuna ya kwamba yeye anaanza kusema ninakupa hela yangu ya kula hapa, ninakupa hela ya mafuta, ninakupa nini, unahafu niheshimu. Unaona vipi angekuwa yeye anaomba uhai, ile pumzi ya kwenda kutaperia watu hawa, huyu kiboko ya wachawi angekuwa je? Mungu anamwambia kwa sababu mimi ninakupa uhai, Pumzi, unatembea na kuamsha na kutembeza na kupeleka na kufanya uendeshe gari. Sasa ulipie. Angeweza? Angeweza? Nilizani mimi angeweza kuja kutengeneza hekima ya kumrejesha huyu kondoo wake aliyekuwa wa chini yake. Na matokeo yake hii klipu yote isikilize, imejaa vitu vya kishetani, matunda ya kishetani. Mtu wa Mungu, na kuonyesha na klipu nyingine.
Can I go deeper? Go deeper. Can I go deeper? Go deeper. Have we met before?
Yes, sir.
She doesn't know what she's talking about. She doesn't know. I mean, have we met face to face? Talk to me.
We met at the warehouse yesterday.
Oh, she doesn't know what she's talking about. This young lady, she doesn't need help. She needs help. She doesn't know me. The bulldozer, I am the bulldozer himself.
Angalia hiyo klipu. Yaani hii klipu inaonyesha huyu nabii amemwambia njoo nikutabirie. Nadhani ni Nigeria huko. Lakini kakija kumtabilia anamwambia ninamuona baba yako amekufa. Lakini matokeo yake ni nini? Yule mdada anasema no, baba yangu ni mzima na ametoka kufa sasa hivi. Amekufaje tena? Unanitabiriaje baba yangu amekufa? Na nimemaliza kuongea naye kwamba namuona baba yako ameshaga kufa. Anasema baba yangu yuko hai na ndio naishi naye na ndio niko naye. Sasa huyu nabii ametabiri uongo na watu wanashangaa. Kwa hiyo anamforce huyu binti ule unabii wa uongo ambao anamtabiria auainishe mbele za watu, na huyu dada naye anagoma. Watu wa Mungu, nimezungumza sana juu ya manabii na mitume wanaoibuka katika miujiza ya ajabu, miujiza ya uongo. Lakini pia ipo klipu nyingine ambayo inatuonyesha hapa. Angalia pia hii hapa, utayaona mambo ya ajabu ajabu. Angalia matendo ya ajabu ajabu kama haya. Ili ukiangalia hii unaona kama ni miujiza. Utaiona vizuri kwenye skrini yako hapo kwamba Paulo alitumia kitambaa anasimamia ile andiko, lakini hapa, na hiki ndicho anachowavuta watu wengi sana, kuwapeleka watu kwa shetani. Na watu wanapoona mambo kama haya wanakimbilia, wanajaa. Ndio walioko kule kwa kiboko ya wachawi, na ndio walioko kwa Mamposa, na ndio walioko kwa Jodevi. Mambo kama haya yatawapeleka watu motoni. Isikilize vizuri.
Soma katika maandiko.
Mwingine huyu hapa, huyu yupo pale Mwanza, ni Msukuma huyu. Huyu ni Zumaridi. Angalia hapa, yeye anahubiri akiwa ameshukiwa na malaika, na malaika wako hapo. Lakini hawa malaika wanaohubiri wamekaa kama mazombi, na kuna nabii Mikaeli. Sasa nakuonyesha mfano.
Angalia kama utakuta Mikaeli alishuka kwenye mwili, bali malaika Mikaeli, soma katika maandiko, alishuka katika roho akawisifu shetani kabla ya mwanadamu kuwepo duniani.
Anahubiri sasa hapo.
Shetani alishusha chini kabla ya mwanadamu kuwepo, kabla ya mwanadamu kuwepo.
Nisichukue sana, iangalie hiyo clip. Alafu angalia walioko nyuma yake hao, hao ni malaika, lakini wamekaa kizombi zombi. Hao ni mazombi. Na anapomaliza kuulizia, anamuuliza malaika Mikaeli hapo. Anamuuliza, wewe malaika Mikaeli vipi? Angalia anavyomuuliza hapo. Utafikiri kweli malaika wameshuka hapo? No.
Ni mapepo na mizimu na mashetani yako hapo. Watu wanaabudu na mizimu na mashetani wako hapo. Mamizimu yako hapo yametanda. Watu wa Mungu. Na kwa Zumaridi huyu watu wamejaa. Na anachokihubiri hicho kiko kinyume na Biblia, haisemi hivyo. Angalia anavyotafsiri ibada vibaya, Biblia vibaya. Anahubiri habari ya shetani kuja kutupa duniani hapa, lakini anahubiri kitu propaganda ambako hakipo kwenye Biblia, na watu wamejaa wanamsikiliza. Na ili apate ushahidi anasema hawa ndio malaika wako hapo, Mikaeli wako hapo, ndio hawa wamesimama kama mazombi hivi. Ni mashetani wamewapagawa watu na wanasema wao ni watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, ninakusihi, kimbia kiboko ya wachawi, Zumaridi, mkuu wa mkuu, nabii mkuu Mwamposa. Wewe uliyeko Tanzania na mabara mengine, watu kama wa namna hii mtawatambua kwa matunda yao. Sikiliza vizuri, na kuonyesha na klipu nyingine. Huyu ni nabii ambaye anaitwa Natasha. Natasha. Huyu Natasha ameolewa sasa hivi, yuko pale nadhani India. Huyu ni anajiita prophet, ni nabii, ni mwanamke. Kuhusu nabii mwanamke haina shida, lakini tazama hapo, yeye na mume wake yuko huko wanavyovaa mavazi, alafu utaangalia mavazi ya kishetani aliyoyavaa na kanisa lake humo walioko hapo, utakuja kushangaa kwamba yani ni hatari ya nyakati za mwisho. Unaona hiyo klipu? Umeiona hiyo clip ilivyo ya ajabu? Utaona hapo. Lakini nakuonyesha tena mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu, kanisa linadanganyika. Na kuonyesha tena nyingine, uone tunakokwenda. Huyu ni nabii. Yeye huyu, hakuna mtu kanisani yeyote ambaye atamgusa asifanye asianguke. Yaani popote pale atakugusa, hata hapa utadondoka, atakupiga hivi kama anapiga kalet. Angalia miujiza inayofanyika na watu hapo wanashangilia. Hizi ndizo nyakati za mwisho duniani kote. Shetani amepagawa watu, amewafanya wawe katika udanganyifu, na wao wanaamini wanaenda kanisani. Somo hili nimekuletea ili upate kuelewa. Nataka kumalizia, soma neno hili. Inasema hivi katika mstari wa 3, Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, sio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda kusema kupenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna. Kujivuna, nimekuonyesha mambo ya kujivuna, na ndio nayotawala kwenye makanisa, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Ukiangalia klipu ya nani, angalia anavyopenda anasa. Pesa, anakuambia pesa ndio kila kitu. Anasema kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga. Wanawake wajinga ndio wengi wanaotekwa, wenye mizigo ya dhambi. Waliochukuliwa na mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Yaani watu wanaowakimbilia hao wanaitwa wanawake wajinga. Na wengi katika ulimwengu huu, kanisa hili limeharibika, wanawake ndio wateja wakubwa, mateja wa manabii, wanawapatia nguvu wanawake wajinga. Anasema wanawake wajinga wakoje? Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Yaani badala wote wanaokwenda huko kutafuta maisha, kutafuta miujiza, wanaoenda kwa nabii mkuu, wanaoenda kwa nabii profeti, wanaoenda sijui wapi, wanaoenda kwa Bushiri, wanaoenda huko kwa kiboko ya wachawi. Biblia inasema wanaoenda huko wana mizigo ya dhambi, na kinachowapeleka kule ni shetani amewapagawa, kwa sababu ukiwa na dhambi maana yake ni kwamba shetani atakupagawa tu. Dhambi zinaruhusu milango ya mapepo kukupagaa. Uovu. Na nilikufundisha juzi hapo, ili usipagawe na mapepo ni kufunga milango ya dhambi, milango ambayo shetani anaingia. Machukizo kwenye mwili wako. Nilikuambia mavazi, nilikuambia manywele, nilikuambia maeleni, nilikuambia vitu mbalimbali. Angalia vizuri. Waliochukuliwa tamaa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Watu wa Mungu, ukisoma mstari wa 10 itakuonyesha wewe inakutaka nini Biblia. Nimekuona nikuonyeshe tu leo, nimekupeleka sehemu tofauti tofauti ili uelewe. Utawatambua kwa matunda na ishara hayo yote. Miujiza sio sehemu ya ibada. Mungu anahitaji tumjue yeye kwanza. Miujiza hii ni kitu cha ziada sana kwake. Uponyaji kwa Mungu ni wa bure. Na leo ukienda pale kwa kiboko ya wachawi, kiingilio ni pesa nyingi. Kuna klipu moja alikuwa anahojiwa, utaiona pale. Anahojiwa anasema kiingilio kama utaki acha. Ukienda ofisini kwake kumuona, yeye kiingilio chake ni 500,000. Ili umuone huyu akusaidie ni laki hizi 5. Na anatumia lugha ametengeneza hivyo kutengeneza kupunguza watu wasiwe wengi wenye matatizo. Lakini nikuulize swali, katika ulimwengu huu kama huyu kiboko ya wachawi amefanya kiingilio kuingia kuja watu kumuona, kiingilio kiwe kikubwa, amepunguza watu wasiwe na msongamano wa watu wengi ili asikose muda wa kuwahudumia, ameona apandishe kiwango cha pesa kuwa kubwa.
ili watu wachache waingie wenye uwezo. Sasa najiuliza swali, Yesu alifatwa na umati wa watu maelfu wangapi? Na wote aliwahudumia, na hakutengeneza kiwango kama alivyo profeti huyu anayejiita nabii kiboko ya wachawi. Yesu alifatwa na maelfu na maelfu, walimfuata, Biblia inasema maelfu, na walihesabika wanaume tu walikuwa wanahesabika 5,000. Angalia katika ule muujiza ambao Yesu anatengeneza muujiza wa samaki, walikuwa ni wanaume 5,000, watoto hawakuhesabika na wakina mama hawakuhesabika, Biblia inasema. Lakini wanahesabika wanaume 5,000, lakini aliwatendea muujiza na wote aliwahudumia, maana ndio lugha ya Biblia. Aliwahudumia wote na wakapata mahitaji yao, na wote aliwatimizia mahitaji yao waliokuwa wanamfuata, na hakuweka kitozo chochote cha kumuona Yesu. Wote walimuona, maskini na wasiokuwa maskini, waliambatana naye na wote aliwahudumia. Lakini kiboko ya wachawi anaweka kiwango akisingizia kwamba kwa sababu watu ni wengi sana, tumeona tuweke kiwango kikubwa ili tupate watu wachache. Maana yake ni biashara, ni pesa nyingi. Angalia anavyosema. Lakini Yesu alihudumia maelfu na maelfu. Hakuna mtu ambaye aliyewahi kuhudumia kama Yesu alivyohudumia duniani alipokuja katika miaka mitatu ya kazi yake hapa duniani. Mtawatambua kwa matendo, hayo ndiyo matunda yao. Kiboko ya wachawi, kimbieni, kimbieni hizo pesa mnazoenda kuona, kwa sababu kumuona ni hela nyingi. Kwa hiyo kujifanya kama anakusaidia wewe kutoa 100,000 200,000 sio kitu cha ajabu. Na wewe ukitoka hapo, wewe una shida ya 100,000, yeye umekuja amemletea mtu mmoja mwenye shida serikalini, hamjui Mungu. Yeye ana pesa nyingi lakini anataka kupona, na uponyaji kwa hao kwa nani ni wa bure. Toa hela akupe uponyaji wa kishetani. Hasa wapo wakuu wa nchi ambao wana matatizo, wana pesa za kutosha, wanafika pale anatoa milioni 5, milioni 10. Hasa hiyo milioni 10 akiwapa watu mle kwenye kanisa lake milioni 2 ili tu afanye promotion kwamba huyu ana roho nzuri, anasaidia watu, ana hasara gani? Na ndio maana watu wanaongezeka kila siku, wanaoenda kushuhudia. Akipewa 50 amewezeshwa mtaji, na anasema sisi tunawezesha mtaji, tunasaidia jamii. Ndicho kilichokuwa inafanyika kwa Jodevi pale, yule nabii mkuu pale. Yeye anakuita kisaikolojia, anasema Mungu ameniambia nijenge jengo, naona hamna hela, ukitaka kabisa kuja kupanda jengo, sadaka ambayo naweza nikaizungumzia hapa ni kuanzia milioni 50. Ulishamsikia nabii mkuu anazungumza hivi. Hiyo ni saikolojia, lakini wewe unafanya hivyo ili ulete kiwango ambacho kinakaribiana angalau milioni 5, milioni ngapi. Unaona hiyo saikolojia ya shetani? Nilikwambia hivi, wakati tulionao huu, shetani anatumia saikolojia, hatumii nguvu, akili kuondoka na watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusaidie wewe unanitazama hapa. Biashara zinafanyika, roho za watu zinapotea. Mtawatambua kwa matendo yao. Manabii wanazidi kuinuka, ulimwengu unakuwa wa kimizimu, watu wanapotea na maelfu kwa maelfu wanapotea. Ibada za kimizimu ndo zinashika tamu kwenye makanisa. Ibada kama hizo nilizokuonyesha, na nitakuja tena kukuonyesha somo jingine linalohusiana na mziki wa mashetani unaoendelea katika ulimwengu. Unashika vipi nafasi? Mziki ambao tunaita mashetani ndani ya kanisa. Nitakuletea somo hilo linalofuata. Rafiki yangu, wewe unanitazama katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema. Sasa basi, natamani nikwambie, ungana nami katika channel hii, katika madhabahu ya Nuru katika Giza. Namba za simu hizi ni kuwaamsha watu. Achana na watu wanaotukana, achana na watu wanaobeza, achana na watu wanasema mimi nasema watu. Mimi sisemi watu, na kufundisha na kukuamsha, kukutoa katika giza, kukuleta katika nuru ambayo Inahitaji kukuonyesha katika uzima wa milele. Mimi na wewe tunaweza kutumika, tunaweza kuwatoa watu kwa shetani. Bwana akubariki na Bwana akupake mafuta ili usimame uweze kuihubiri injili kama nayoihubiri hii. Hii ndio injili tuliyopewa katika umuda, ambayo wengi wanaitukana na kuibeza. Bwana akusaidie. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Tunapoenda sasa kuchangia huduma hii kwa ajili ya kununua hivi vifaa tunavyovihitaji, vitendea kazi ni milioni 16 tunahitaji. Irahisishe kuwafikia watu ulimwenguni. Huduma hii imeokoa watu maelfu na maelfu. Kumbuka kadri watu wanavyobarikiwa, kadri vizazi na vizazi vilivyobarikiwa. Kila anayeingia kwenye channel hii akiingia, ina maana anapata jambo jipya, anapata ufahamu mpya. Lakini ni wewe na mimi ndio tunayehubiri. Unaponiona nahubiri hapa, nahubiri kwa niaba yako. Kwa hiyo simama na mimi sasa katika hili ili twende tukamtumikie Mungu. Namba za simu ziko hapo, zitaweza kusaidia kuchangia huduma hii. Fanya kwa namna unavyoweza. Pesa umepewa, lakini mwisho wake utafika, utazikumbatia, lakini saa inakuja. Mungu akubariki sana. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.